Lazima kibali cha kanisa kuendelea kuabudu kitolewe kwenye wilaya kule kule iliko, kwa sababu kanisa sio haramu kuliko baa. Kanisa sio haramu kuliko baa. Katika jina la Yesu aliye hai, atakayethibitisha haya kwa dalili ya Roho na kwa dalili ya nguvu, ninaamuru tena ninaagiza ya kwamba kanisa litolewe kwenye uharamu lilikowekwa. Kanisa sio haramu kuliko baa. Kanisa sio haramu kuliko vilabu. Kanisa sio haramu kuliko mipira. Kanisa ni takatifu. Wanaomba Mungu hata kama ni kwa hila, hata kama ni kwa hila, wana afadhali mara 200, wana afadhali mara 500, wana afadhali mara 1000 kuliko mpira, kuliko vilabu, kuliko baa. Kanisa litolewe kwenye uharamu. Mheshimiwa Spika, Tulia Ackson na msaidizi wako Hassan Zungu na wenye viti na bunge, ninasema katika jina la Yesu, kanisa litolewe kwenye uharamu lilikoharamishwa, ambako mpaka liabudu lazima lipitie kwenye mikono mingi ya watu wengi haramu. Yaani ili lipate uhalali lazima lipite kwenye mikono ya walevi wengi walithibitishe kwamba liendelee kuabudu, lipite mikono ya malaya wengi. Yaani kanisa ndio kitu pekee kilichobaki ni haramu kuliko malaya, ni haramu kuliko walevi, ni haramu kuliko mafisadi. Yaani chenyewe ili kipate uhalali wa kuwa kanisa lazima kipite kwenye mikono ya malaya wa kila aina, walevi wa kila aina, mafisadi wa kila aina, alafu ndipo kipate stakabadhi ya kwamba sasa kisajiliwe. Nasema hapana, nasema hapana, nasema hapana, nasema hapana, nasema hapana, katika jina la Yesu mtakatifu ninayesimama mbele yake, ambaye nilitoka kwake, nasema hapana, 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 hapana. Hata kama bunge hili mtakuwa na kiburi, hapana. Hata kama mtaona ni wazimu amesema, hapana. Hata kama mnasema dunia nzima haijawahi kufanya hivyo, hapana. Hapa hatufanyi dunia inavyofanya. Hapa tunasema vile mambo yanavyotakiwa kuwa. Hata hayo tuliyoiga duniani, na wao wanatakiwa sasa waige jambo jema kutoka Yerusalemu, waige jambo jema kutoka kwa watu wa Mungu. Sisi hatukuumbwa kama wanadamu ambao kazi yetu ni kuiga tu kile linalokuwa limefanyika Marekani au linalokuwa limefanyika Rwanda au linalokuwa limefanyika Zambia. Hapana, lazima ifike mahala yaweko mambo ambayo Marekani wataiga kutoka katika taifa la Jehova, katika taifa la Mungu. Haleluya! Nasema hapana, kwa sababu mwisho wa siku unapopeleka barua ukaombe usajili kwa dasi, huwezi ukajua mwingine ametoka kuzini, mwingine jana alitoka kulewa, alitoka kugombana na mke wake, ana mchepuko. Huyu hawezi kuelewa unaposema mimi nataka kusajili kitu cha kuonya watu waache maovu, hawezi kuelewa. Na hata akikuelewa, yani atakuelewa kwa mbinda, akiwa haelewi ujinga gani naenda kufanya, atakupitishia tu kwa kukonea huruma au kwa wewe kumpa ruhusa, lakini hawezi kukuelewa. Yeye katoka kugombana na mke wake, yeye ana mchepuko, yeye ni mlevi, yeye ni malaya, yeye ni mwizi. Hawezi kuelewa mtu unaposema naanzisha kitu cha kusakama wezi, cha kukemea wezi, hawezi hiyo wafahamu. Ndio maana kuna ugumu sana wa mtu kusajili Mashoga watapungua. Midomoni wanasema kwamba tunakemea ushoga, lakini kwa sehemu kubwa wengi wako kwenye nafasi hizo ni mashoga, wengi wako kwenye nafasi hizo ni malaya, wengi wako kwenye nafasi hizo ni walevi, wengi wako kwenye nafasi hizo ni wezi. Kwa hiyo wanasema tu kwa mdomo, na ndio maana wamejaribu kuharamisha kanisa la Jehova. Hoja yangu ya msingi iko hivi. Usiseme sasa bungeni hatutoaji hoja kwa ukali hivyo kwa kupiga meza. Wako wanaopiga sarakasi. Wako wanaopiga sarakasi anainua mikono miguu juu kule bungeni. Afadhali mimi ninavyoongea. Wako wanaotoa mapovu na mate kama hivi ninavyotoa. Kwa hiyo isifike mahala kwa sababu tu siko bungeni ukaanza kusema mbunge gani anaongea kama hivi. After all, sio lazima niwasilishe hoja kama dunia inavyowasilisha. Lazima niwasilishe hoja sawa na ubalozi nilikotokea, sawa na bunge linalowakilisha. Haleluya. Sawa na bunge linalowakilisha. Nachosema kanisa.